Ufafanuzi, uchambuzi na uchanganuzi wa michezo. Tahariri ya kindumbwendumbwe.
Karibu Mwanaspoti kwenye tahariri hii leo, naitwa Harun Thoya. Miaka 5 baada ya kumwona Mason Mount kwa mara ya kwanza, Erik ten Hag amemnasa mchezaji huyo. Kocha huyo Mholanzi alivutiwa na kiungo huyo wakati wa Uingereza, wakati timu yake kipindi hicho ya Ajax ilipokabiliana na Vitesse msimu wa 2017-18 pale Mount alipokuwa na umri wa miaka 18. Alijaribu kumsajili lakini wakati huo alichemka. Kwa sasa amemleta Manchester United kama mchezaji wa kwanza kusajiliwa msimu huu wa kiangazi kwa mkataba wenye thamani ya pauni milioni 60. Nguvu ya Mount na uelewa wake juu ya mchezo huu imesababisha makocha wengi kuhitaji huduma yake licha ya kwamba msimu uliopita haukuwa mzuri kwake. Erik ten Hag anaamini wazi Mason Mount anaweza kuipeleka United kwenye kiwango cha juu zaidi. Anaweza kuchukua nafasi ya Eriksen kama kiungo wa kati. Ni kama inaonekana kuwa chaguo la wazi kwa Ten Hag ni Mount kuchukua nafasi ya Christian Eriksen ambaye alianza kufifia kadri msimu ulivyosonga kabla ya kupata majeraha. Hii itamaanisha kubadilisha jinsi United wanavyocheza kidogo kutoka kwa mfumo wa 4-2-3-1 waliotumia kwa muda mrefu msimu uliopita hadi 4-3-3, huku Mount akichukua nafasi ya Eriksen na kufanya kazi pamoja na Bruno Fernandes na Casemiro. Ni nafasi ambayo Mason Mount anayefahamu vyema, akicheza upande wa kushoto wa safu ya kiungo ya tatu kwa muda mwingi wa msimu wake wa mafanikio nchini Uingereza akiwa na Derby County wakati Frank Lampard alipokuwa kocha wake na katika kampeni yake ya kwanza aliporejea Chelsea. Mount ni mdogo kwa Eriksen kwa miaka 7 na angetoa nguvu zaidi, iwe ni kushinikiza wapinzani au kupeleka timu mbele. Hata katika msimu mgumu kwa kiwango cha mtu binafsi na timu, Mount alifanya vyema zaidi kuliko Eriksen katika hatua kadhaa za ulinzi, akifanya mashambulizi mengi zaidi, akigombea mipira mingi zaidi na kushinda zaidi. Mount pia amesema anajisikia raha kucheza kama kiungo wa kati, yani box to box, huku akikubali hitaji la kubadilika. Jambo muhimu kwa Mount kucheza upande wa kushoto wa United ni kwamba ni nafasi inayopendelewa zaidi na Marcus Rashford, hivyo anaweza kukumbana na changamoto ya ushindani wa namba kutoka kwa mshambuliaji huyo. Kwa kuzingatia ubora wa Rashford kucheza upande wa kushoto, nafasi bora ya Mount kwa United inaweza kuwa nambari 10 nyuma ya mshambuliaji. United inatakiwa kusajili mshambuliaji wakati baada ya Wout Weghorst kuonekana kushindwa kumaliza changamoto walionayo, huku Anthony Martial akisumbuliwa na majeraha ya hapa na pale. Na inapokuja swala la kumpata mshambuliaji, wanapaswa kufikiria jinsi atakavyoshirikiana na Mount. Kucheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho ni njia nzuri ya kutumia vyema uwezo wa kubeba mpira wa Mount na kasi yake pamoja na uwezo wake wa kufunga mabao. Alipungua kwa mabao msimu uliopita, lakini alikuwa hodari katika kampeni za awali akifunga mara 11 na kutoa pasi za mabao 10 kwenye ligi, huku Chelsea ikimaliza nafasi ya tatu na kufika fainali zote za mashindano ya Uingereza. Pamoja na yote hayo, tusubiri tuone vile ambavyo Ten Hag atataka kumtumia kwenye kikosi chake. Ndiyo tahariri hii leo, naitwa Harun Thoya.
Hayo yalikuwa makala ya tahariri ya kindumbwendumbwe.